Ndani ya nyumba tena baada ya kumaliza tamthilia bomba sana ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la The Girl Who Saved Me, au unaweza kusema The Girl Who Saved My Life, ambayo tulikuwa tunapiga kutoka GC Production, jumba la burudani, na Follow DJ wao ananiita King wa Vocal mnyama pale. Baada ya kumaliza hiyo tamthilia, tuko na tamthilia nyingine bomba sana hapa. Wanakuambia ni kali, ni mpya, alafu ni safi zaidi. Inazungumzia juu ya bibi ambaye aliweza kuokota kiasi kikubwa sana cha fedha wakati ana maisha ya tabu sana, lakini hakuingiwa na tamaa ya kuondoka na hizo fedha. Moja kwa moja aliweza kumrejeshea yule ambaye alikuwa amezidondosha hizo fedha, kwa sababu alikuwa na tamaa, ile hali alikuwa ni mtu ambaye anaishi katika maisha magumu sana. Basi ni miongoni mwa tamthilia bomba sana ambazo zitakwenda kukufunza na kukufanya ujue ni nini ambacho kinaendelea katika dunia ya sasa. Lakini naambia safari ya bibi ilikuwa na misukosuko mingi sana na maisha yake yalikuwa magumu sana, lakini kutokana na wema ambao aliufanya aliweza kujikuta amejitengenezea nafasi na hazina kubwa sana kwa baadaye. Basi kutoka kwenye ukapuku, kwenye hali ya kusambaza maji, kuuza bidhaa kutoka kwa bosi wao ambao alikuwa ananyanyasa sana na alikuwa hawana chochote ambacho kinaweza kufanya wajisikie kama wako vizuri zaidi. Ilikuwa ni kama watumwa tu wa mtu ambaye alikuwa anapa nafasi ya kuwahudumia na kuwafanya wanamsambazia bidhaa. Lakini baadaye maisha ya bibi alikuja kubadilika sana, kwani aliweza kupata nafasi ya kujikuta ameweza kutengeneza fedha nyingi sana na kuwa bilionea, au unaweza kusema milionea kizazi zaidi, kwa sababu bilionea inasimama kama kwa kina baba hivyo, sio? Hebu kizazi acha tuiseme milionea. Maisha yalichange sana mtu wangu, kama unavyojua siku zote riziki ya mtu hauwezi ukaizuia. Hiyo ni miongoni mwa zile kali sana ambazo zinapiga kutoka GC Production, na itakuwa nayo tu baada ya kumaliza hii hapa tamthilia bomba sana ambayo wanasema The Girl Who Saved My Life katika sehemu ya mwisho. Hebu tukutane katika chuma kingine kipya sana hapa kutoka GC Production, jumba la burudani pale, na kazi itakuwa inalindima na mkali Faru DJ. Asante sana kwa unaoendelea kulike, kusubscribe, kucomment, kushare na kufanya burudani ziendelee kwa kizazi zaidi. Langu jina waniita Faru D. Watu wana mambo, nasikia wananiita King of Vocal Badman. Haya ni baadhi ya matukio mengi sana ambayo tumeyapitia katika sehemu iliyopita, lakini leo tuko na final episode kabisa ya tamthilia bomba sana ambayo alikuwa anasema The Girl Who Saved Me, au unaweza ukaita mwanamke ambaye alinisaidia mimi, ambaye alisaidia maisha yangu. Haya ni baadhi ya advertise tu za sehemu ambazo tulikuwa tumepita katika tamthilia yetu bomba sana huko nyuma zaidi. Haya ni matukio tu na kama alert kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Basi tuishaona mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel akiwa katika kizaazaa na maisha bado kuendelea kunyanyaswa kwenye mali ambazo zilikuwa ni mali za babake mzazi. Basi tunaunga pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi iliyopita. Unifalu DJ. Mkali ambaye anafahamika kwa jina la John aliweza kumtuliza kijana kumwambia anatakiwa tulie, tunasubiri wakati ambao kila kitu kitaendelea kukaa sawa zaidi, kwa sababu maisha yana mengi ya kujifunza. Leo tuko sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Lusa High School. Mwamba aliweza kupita na Bibi Pinky alijaribu kumpa ishara kumsalimia, lakini kumbe mwanaume alivunga kama hajaona ni kitu chochote kile ambacho kimetokea. Kumbuka Bibi Pinky ni maarufu sana katika hii shule, hivyo alikuwa anakuwa anaingia na mzozo kwa marafiki zake kuonekana anamshobokia mtu ambaye hatawezi kutambua thamani yake. Alisema najua yote yatapita shosti, unajua upendo hauhitaji nguvu, na mimi namuona ni mtu sahihi sana kwa naye. Basta la binti bibi alikuwa anaendelea na tabia ya kuhakikisha anachukua chakula kwa ajili ya kumpatia mkali ambapo anakutana naye, lakini pia kuendelea kumfariji. Leo akiona mamake alikuwa anapiga stori mbili tatu tu juu ya kile ambacho kinaendelea katika maisha ya shule na kwamba huyu bibi anapendwa sana na mamake, hicho ndo kitu pekee ambacho anajivunia. Basi moja kwa moja wanakuambia yao ya yao sasa imekuwa ndani ya nyumba. Ilikuwa ni siku ya party, yani happy birthday ya yule bibi ambaye anafahamika kwa jina la Arieta. Lakini katika party walikuwa wamealikwa watu mbalimbali, marafiki, ndugu, jamaa na wengi sana walikuwa ni wanafunzi ambao wanatoka katika shule moja ile ambayo inafahamika kwa jina la Lusa School. Lakini pia Bibi Pinki aliweza kuwa ni miongoni mwa wale ambao walialikwa katika tafrija hii hapa. Basi unaambia Taliban Table party ikiwa inaendelea, watu walikuwa wanaendelea kucelebrate, lakini mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel, yani leo alionekana kama ni mhudumu. Yaani nyumba ni ya kwafu, mkali anaambiwa yeye ndo mhudumu, yani msambazaji wa hivyo vyakula katika shughuli yenyewe. Kizazi zaidi. Basi watu walikuwa wanaendelea kupale, wanavunja, yani wanatupa shida chini, alafu mambo yanaendelea kuwa bom bom bam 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 zaidi.
Au sio? Basi watu walikuwa wanaendelea kupali namna hiyo, kudansi nini, mayogo, maviduku na mambo mbalimbali sana, mapiano. Sio tena masuala ya burudani, lazima nayo ni miongoni mwa burudani. Lakini Bibi Pinki alionekana na utulivu sana, kwani anaonekana kuna kitu ambacho alikuwa anatamani kukiona. Haikuchukua muda sana, mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel aliweza kuleta menu, lakini mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Henry alihitaji kumuonesha madharau Daniel na kumfanya ajione yuko bomba zaidi, lakini mkali Daniel alimkataa. Ile ilimshtua sana Bibi Pinki, aliweza kumfuata na kumwambia mwanaume atulie sana, ni mambo ya kupita tu, kwa hiyo kila kitu kina wakati wake. Basi moja kwa moja mzigo unatulusha katika eneo la darasa, ikiwa ni siku moja alfajiri na mapema. Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel yuko na mama la mama Pinki, si unajua tena. Basi wakiwa wanaendelea kupiga stori mbili tatu, kubadilishana mawazo, lakini mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel alimwambia Pinki kuna vitu ambavyo vijakaa sawa katika maisha yake, hivyo anahitaji muda sana wa kuweza kujiweka katika hali ya usawa. Upande wa pili kwa mapacha huyo anaendelea kubishana sana kwa kile ambacho kilitokea kwenye sherehe, lakini pia wanaamini wanafanyaga kitu ambacho kinakuwa sawa zaidi. Kama kawaida, mkali waga anarudi kwa mguu, alafu wale wanarudi kwa gari, lakini bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinki aliweza kuchukua nafasi yake tena kwa siku ya leo kuweza kumchukua mkali na kuweza kuongozana naye katika gari ambayo alikuwa amemchukua yeye. Sasa basi unaambia Tala bintiwe baada ya kuondoka katika lile eneo, watuleta tena ikiwa ni siku nyingine katika eneo la darasa. Leo bibi Pinki alikuwa anahitaji kuongea na mwamba mambo mawili matatu, kwa sababu alimwona tu mshikaji ni kama hajakaa sawa zaidi. Lakini mwamba alimwambia bila mashaka na imani juu ya hicho ambacho unahitaji kuniambia sio kitu kibaya zaidi. Anamwambia Tala bintibu kwa mama la mama, yani mke wa ule Uncle Stani, alikuwa anaendelea kula burudani, lakini leo mkali kwa kuwa aliombwa kitu kimoja na Pinki kwamba atoke out anahitaji waenjoy wafanye nini, alikuja kumwambia mama juu ya kile ambacho kinaendelea katika ile eneo, yani kama tu mama wa kambo hivi. Basi mama baada ya kumpa nafasi ya kuweza kutoka, aliweza kukutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinki. Waliendelea kuenjoy ice cream na vitu fulani vitamu tamu, yani mambo tu ya kubadilishana mawazo na kuwekana katika hali ya usawa zaidi. Unaambia kadri muda unavyozidi kwenda urafiki wao ulizidi kuwa bambam, yani urafiki ulizidi kuwa imara zaidi mpaka ikafika kwenye stage ambayo mkali akaona ina nafasi, kwa sababu bibi amekuwa ni mtu ambaye anabadilisha maisha yake na kumfanya ajisikie bomba. Aliamua achukue nafasi yake kumwelezea kile ambacho kinaendelea katika maisha yake. Anasema kile ambacho unakiona katika ile nyumba ni kitu kimoja kizito sana. Sasa ni kitu gani hicho? Leo bibi Tala bintibu alikuwa anahitaji kuongea jambo na mamake, lakini alikuwa anajaribu kufikiria ataanzia wapi kwa kisha anaweza kumwambia mama kile ambacho kinamsibu, yani Lolisa. Basi bibi alifanya vitu vingi sana, mama alielewa bibi kuna kitu anahitaji kukiomba tu, si unajua mtoto kwa mama. Aliweza kumwambia mamake juu ya kitu kimoja ambacho kilimfanya mamake ashangae zaidi. Alimwambia juu ya rafiki yangu kuna kitu ambacho hakijakaa sawa zaidi pale ambapo anaishi ni sehemu ya kwao, lakini ni mtu ambaye anahitaji sana msaada wa kisheria, na wewe mama unafahamiana na watu wengi sana ambao wanajua masuala ya kisheria, hivyo naomba uchukue nafasi yako kuweza kumsaidia rafiki yangu kwa sababu anapitia wakati mgumu sana katika nyumba ambayo ni nyumba yao na katika maisha ambayo itakiwa endelee kuenjoy. Bibi alimwomba sana mamake, nayo mama kumbuka na udhaifu sana kwa mtoto wake, hivyo aliamua kuhakikisha anamuita kijana na kuweza kupata mwongozo juu ya kile ambacho ameambiwa na binti yake. Basi tunaambiwa mwamba baada ya kufika alijaribu kumsimulia mama na kumwelezea juu ya kile ambacho kipo. Basi mama aliamua kuchukua time yake kuhakikisha anamtafutia msaada kijana ili kumtoa katika majanga ambayo anayapitia kwa wakati wote katika maisha yake. Aambia kila kitu kitakuwa sawa, cha msingi endelea kuwa na subira kwa sababu mambo ya kisheria pia yanahitaji muda sahihi. Basi baada ya pale mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel alikuwa anahitaji kumwaga Pinki na alimshukuru sana kwa kile ambacho anamfanyia leo. Aliweza kumpatia kiasi fulani cha fedha kama fadhila tu kwa kile ambacho alisaidiwa na bibi. Moja kwa moja mzigo ndo unatulusha katika jumba la kifahari la kina Daniel, lakini humu ndani ni familia ya anko akiwa na watoto wake, wao ndo wanaenjoy, lakini leo kulikuwa kuna mtu kama anagonga hodi hapa. Lakini moja kwa moja bibi bwana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel ndio alitakiwa aende kuwafungulia watu hao. Hao watu wanatoka katika taasisi ambazo zinadili na mambo ya humanitarian. Yes sir, nafikiri tunaelewana zaidi, yani zile taasisi ambazo zinahusiana na mambo ya kibinadamu, yani mambo ya kibinadamu zaidi. Wasema sisi tumekuja hapa kwa sababu tunaona kuna kitu ambacho hakijakaa sawa zaidi Inaonekana huyu kijana kuna haki ambayo haipati. Lakini angalia watu hao walivyokuwa na michezo ya ajabu. Yani anko ambaye anafahamika kwa jina la Stani wakiwa na mke wake walianza kupretend kama wao ni watu bomba sana kwa huyu kijana, yani ni watu ambao wako na poa zaidi. Lakini watu hao walihitaji kuongea na kijana na kujua mambo mengi sana ambayo yamejificha. Lakini huyu mwamba alisema kitu kimoja, huyu bado wakati hujafika, hivyo usiwe na wasiwasi kwa sababu hajatimiza umri wa kuweza kumiliki hivi vitu. Kwa hiyo hana nguvu yoyote ya kuweza kutushinda. Kijana ajabu kuelezea kila kitu na namna mambo yanavyozidi kwenda, na alimwambia lazima kila kitu kitakuja kukaa sawa tu. Hivyo hilo swala lake linaingia katika mapendekezo ya kisheria na kuanza kufanyiwa kazi taratibu ili kuhakikisha mambo yanaendelea kuwa bomba zaidi. Lakini watu hao walikuwa wanaonyesha furaha ya kinafiki zaidi kwamba hapa hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea kwa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Hivyo ni kama wako sawa tu na kijana, hakuna shida yoyote. Waambia siku inayofuata mjomba aligeuka tena kuwa mboga. Aambia nishakwambia lazima uwe makini juu ya kile ambacho unafanya. Asema lakini anko, haya mbona hayakuwa makubaliano? Mimi sikuonesha kitu kibaya. Anko akamwambia kila kitu katika nyumba hii kiko katika umiliki wake yeye, kwa hiyo hana mashaka juu ya kile ambacho kinaendelea, na hivyo kijana hana uwezo wa kuweza kumiliki mali katika nyumba hii, yaani kwamba dogo ana kifua cha kuweza kuendesha kila kitu katika nyumba hii. Laura anambia kila jambo lina mwanzo na mwisho. Kumbuka tuko katika final episode ya tamthilia bomba sana ya pa ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la The Girl Who Saved My Life. Wasema ni katika luti za mwisho mwisho. Basi tunaambia kila lenye mwanzo alikosi mwisho. Leo alikuja anti yake, yani na yule kijana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Anambia juu ya uchafu ambao wote mmeufanya kwa kipindi kirefu, nilikuwa nauona tu na mkuwaje kujua katika nyumba hii kuwa kuna kamera maalum ambazo zilikuwa zinarekodi kile ambacho mnakifanya. Kwa hiyo hicho ambacho mnakifanya na kimeshapatiwa ushahidi, kwa hiyo mtatakiwa mkajibu katika mikono ya sheria. Aliweza kuonesha vitu vingi sana ambavyo vilikuwa katika simu ambavyo tayari anadai ameshawasilisha katika mikono ya kisheria. Hivyo kwa kile ambacho amekifanya kwa wakati wote kitawafanya wajikute wanaingia katika wimbi la hatari zaidi. Rabia huyu anti alikuwa ni mchaluko na alikuwa na kizaazaa zaidi. Akasema mmemnyanyasa sana kijana kwa sababu mlijua hawezi kupata msaada kwa kile ambacho mnakifanya. Bwana mdogo baada ya kumuona huyu anti yake aliweza kufurahi sana na aliamini msaada umeweza kufika kwa sababu alikuwa ni nje ya nchi, kwa hiyo amesharejea katika nchi nzuri sana ya Nigeria. Basi kutokana na kile ambacho alikuwa amefanya watu hawa wawili, sheria iliamua kufuata mkondo wake kwa ajili ya kuwanyosha tu na iwe funzo kwa watu wenye tamaa za mali ambazo haziwahusu. Lakini pamoja na yote hapo, mzee alionekana ndio chanzo kikubwa sana cha kile ambacho kimetokea. Hivyo mzee aliweza kuchukuliwa na polisi, lakini pia familia yake iliweza kufukuzwa katika ile jumba na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Aombea tu bwana mdogo kwamba anahitaji zile raba zake, yani kwamba watakurudi kama walivyokuja. Ewa ni kakizaazaa ni kamzozo zaidi. Basi hiyo ilikuwa ni katika final episode ya mzigo wetu bomba sana ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la The Girl Who Saved My Life. Kumbuka chuma ilikuwa inapigwa live kutoka GC Production na Faludi DJ ndani ya nyumba. Wao wanapenda kuniita King of Vocal, mnyama kakao kwenye kipaza usio. Basi nisha kuwekea advertise ya mzigo ambao unafuata baada ya kumaliza hiyo pa. Ni hapo mwanzoni tu mwaita vile viatu ambavyo alinyang'anywa kipindi kile na bwana mdogo ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Enli, hivyo kufanya kile ambacho kilikuwa chake kurejea katika hali ya kuwa chake zaidi, na kile ambacho alikikuta katika nyumba hii hawa walihitaji kukiacha kama kilivyo. Bado kumbuka ni final episode baba ya mzigo tu bomba sana ya pa ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina The Girl Who Saved Me, mwanamke ambaye alinisaidia mimi au binti ambaye alisaidia maisha yangu. Basi ni kama ilivyokaa kama ilivyoada, tukutane katika kazi nyingine ambazo zinakuja baada ya kumaliza rasmi sehemu ya mwisho ya mzigo bomba sana wapa ambao tulikuwa tunapiga live kutoka GC Production na Follow DJ kama kawa kama kawaizo. Wasema hatimaye bwana mdogo aliweza kuelekea katika safari ya kwenda katika nchi ya nchi kwenda kupata masomo maalum. Asante sana kwa time yako. Lese chao. Ye baba wow. Badman. Tamselea utaweza kuona advertise ya chuma ambayo tuko nayo katika wiki ijayo.
Asante sana kwa time yako, endelea kulike, kucomment, kusubscribe, kushare na kuzidi kuwa mwanafamilia wa hizi kazi zetu bomba sana. Lese chao, mambo hayo. Kizazi babu. Warete.